Lakini Kariakoo kodi, let's say container ni 30%, watu wa Kariakoo wakalipa 20%, uchumi utakuwa kwa haraka, kwa sababu watu watakuja watanunua mizigo kwa wingi na watu watasafiri kwa wingi na uchumi unapaa. Angalia juzi mwezi wa 10, kuanzia mwezi wa 11 mpaka mwezi wa 12, hii Kariakoo kidogo Kiswahili kingepotea, kwa sababu walikuwepo watu wa mataifa ya majirani karibu yote. Hapo unakuta unaambiwa Lugaba Jesebo, Santimeka, hao ni Waganda. Wakija watu wa Kongomani na nini wanasema makuta panta leo, yani mji ukavamiwa, dola zikajaa, biashara zikafanyika. Je, ingekuwa kodi ya Kariakoo kontena limepunguzwa, si watu tungepata biashara kubwa? Na lingine ni muombe kamishna mkuu ile anaweza kulifanyia kazi, kwa sababu ni mtu mwenye haiba ya kutaka kunyanyua wanyonge. Ili la kontena, mtu akileta kontena lake pale asubmit dokumenti zake, apewe kontena akafanye biashara. Ndivyo Waganda wanavyofanya. Likitoka Malaba linaenda pale Nakawa Warehouse. Nakawa na warehouse una submit dokumenti zako zote, kontena linahesabiwa kitu gani umepaki, wanakuambia nenda kauze. Baada ya mwezi mmoja wanaleta pesa ya serikali, unasafiri, wanafanya biashara. Mimi kwa napendekeza huo mfumo uweze kuwepo hapa Tanzania. Tutazalisha hii falsafa ya mama kuzalisha mabilionea itafanikiwa na mama atapewa medali na Mungu. Naomba kuwasilisha, asanteni sana.
Asante ndugu mtangazaji, naitwa Sevi Godfrey. Tamko la kamishna mkuu kwamba hakuna biashara itakayokufa ni tamko zuri sana, lakini litatupa imani kwamba tutaliishi, hakuna biashara itakayokufa pale ambapo kutatolewa mifumo ya kisheria inayohusiana na kodi inayofanya biashara isife. Kwa mfano, bidhaa zinazouzwa hapa sokoni zote zinapita bandarini, na kama zinapita bandarini, wangefanya vizuri wakamaliza mambo yao yote pale bandarini, alafu wakaacha soko likawa huru kama ambavyo wanafanya wenzetu wa Kenya. Huwezi kuona kule Kenya afisa yoyote wa TRA wa taasisi ya kodi ya Kenya anapita mtaani anauliza mzigo huu sijui umenunuaje au mzigo huu umepitia wapi, kwa sababu mambo yao wanayofanya yote bandarini au kwenye mipaka kule ambapo mali zinakoingilia au kwenye viwanda. Kwa hivyo tunapoona kipengele kingine hapo kwamba TRA imetangaza kuajiri watu, maana yake bado TRA iko kwenye mfumo wa mawazo ya kuweka wafanyakazi wengi badala ya kuweka mfumo madhubuti wa wafanyakazi wachache lakini wenye matokeo makubwa. Kwa sababu hii mifumo ya kodi ambayo tunaitumia hapa Tanzania ya kusubiri kuja kuuliza duka moja moja kwamba wewe ulilipa kodi ama hujalipa ni mifumo ya kizamani, ilikuwa mizuri, lakini kwa namna ambavyo mataifa ambayo tunaona mataifa yanayotuzunguka na hata nchi zile za viwanda kama China, hakuna mfumo wa kwenda kuuliza kule ndani wewe ulilipa kodi ama hujalipa, kwa sababu mali zote anazouza zinakuwa zimeshalipiwa kodi, na hilo ndio linaweza likafanya soko biashara isife, kwa sababu mfanyabiashara anafanya biashara kwa uhuru bila mashaka, bila kuwaza kwamba kuna mwezi fulani nitakuja kuulizwa hiki na hiki, kwa sababu alishamalizana na serikali katika eneo la bandari au la mpakani. Huo ndio mfumo rafiki na ndio mfumo unaotumika katika nchi zingine zinazotuzunguka. Lakini tunapoendelea kuwaza kwamba ndani ya nchi kuna wakwepa kodi, unaposema wewe afisa wa TRA kwamba ndani ya nchi kuna wakwepa kodi na mali imepita kwenye mikono yako bandarini, tumeweka vitendea kazi vingi pale, tumeweka ma CT scan, vyombo vya kuonesha nini kiko hapa, kilipio kodi gani, lakini bado tunasubiri tena mfumo kama wakuja kubahatisha, hatujafanya vizuri. Kwa hiyo ni msii kamishna huyo ambaye sasa ana mawazo mazuri kwamba soko lipanuke liwe soko la kimataifa na hakuna biashara itakayokufa, arudishe mfumo wote wa kodi bandarini na mipakani.
Mzigo mali ikishaingia huku ndani, watu wawe ni kuuza. Kuuza tu, wala si wazi kuajiri mtu dukani kwamba mpaka awe ana ujuzi wa kuandika mashine. Yaani hivyo vitu havitumiki Uganda, havitumiki Kenya, havitumiki China, havitumiki Dubai. Sisi tunaviiga wapi? Kwa nini sisi tunaviendeleza hivyo vitu ambavyo bado vinaonekana ni kero kwa wafanyabiashara? Japo kweli maeneo mengine yanaonekana yametengenezwa kama sasa hivi soko limepata utulivu, lakini huu ni utulivu wa kimatamko, sio wa kisheria. Hakuna sheria mpaka sasa hivi iliyopitishwa kwamba sasa hakuna afisa wa TRA atakuja kuuliza maswali kwenye soko letu kibanda kimoja baada ya kibanda kingine. Ni matamko tu na yanaweza kugeuka huku yakageuka huku. Wapitishe kitu kimoja kama nilivyotangulia kusema kwamba wamalizane na sisi kule bandarini, tukiingiza hapa, mtu akitembea na kontena zima akalitandaza barabarani ni yeye, akiliweka wapi ni yeye. Lakini nafikiri hilo ndio litakuwa jambo la kufanya biashara zetu ziwe hazitakufa. Kwa hiyo mengine ya kusema hazitakufa ni kama mtu kusema nampenda Mungu lakini hana vitendo. Huwezi kuimba barabarani nampenda Mungu, nampenda Mungu, ikamaanisha ndio unampenda. Mpaka uoneshe kivitendo. Asante.
Asante sana. Asante sana. Mama anataka kuongea?
Naitwa Juliana Ng'onda. Mimi kwanza nimpongeze rais wetu kutuletea kiongozi mzuri Mr. Mwenda, kaja hapa tumeongea naye. Na hii la biashara itakufa, ni kweli hazitakufa, lakini hii la ajira si baya, ila kwa nini waongeze ajira wakati bado biashara iko chini kwa watu wengine? Mimi Mama Samia namuomba kama rais wangu, kama mama yangu, kama dada yangu kiumri, namuomba kwa unyenyekevu kwamba wanawake ndio wengi ambao wamefunga biashara katika masoko mengi. Hasa naomba kama rais wetu aliangalie hilo kupitia kama jumuiya za kwetu za wafanyabiashara, angalau aanze kama sample Kariakoo, mikoa mingine michache, kuwawezesha wale wanawake ambao wana nguvu na wana uwezo ila walikata mitaji kwa sababu hii na ile pale na nyingine kwa tofauti, wakusanywe, kila mtu aandike project yake, unataka kufanya nini, ili kila mtu alipe kodi. Kuna ambao hatulipi kodi, tunaishi tu, unauza mtandaoni hiki na hiki, hatulipi kodi kwa sababu gani? Huna uwezo huo, lakini tunakwepa kodi kwa njia ambayo sio nzuri. Unajikwepesha kodi bahati mbaya. Lakini naomba tu tuchukulie wanawake ambao tumefunga biashara ambao ni wengi zaidi, akianza Kariakoo aende Iringa, aende Mbeya, aende Zanzibar, aende wapi, lakini Kariakoo iwe ni sample. Naomba sana Mama Samia, unanisikia mama yangu popote pale ulipo, rais wangu, wanawake ambao walifunga biashara kupitia jumuiya tutambulike, tusaidiwe, tukopeshwe. Hatuna dhamana, zilichukuliwa na mikopo zote. Uwezo wa biashara tunao, nguvu ya biashara tunayo. Kwa hiyo naomba mama yangu katika hilo tusikize katika ufalme wako.
Asante sana. Bwana, hapa Raha Square bwana wameidadavua kwa kina ishu ya biashara hazitakufa na wakitoa maoni yao kimsingi wa kumsihi Kamishna Mwenda ajaribu kufanya mambo. Upande huu huku nadhani kulikuwa kuna jambo.
Asante sana. Kwa majina naitwa Bernard Atanas. Ni wajibu wa serikali kuajiri watendaji wake, wafanyakazi inapobidi. Lakini mfanyabiashara kusema kwamba atakufa au atakufa itategemea tuna kiongozi gani ambaye anajali maslahi ya wafanyabiashara. Kwa mfano, huyu mzee Mwenda huyu, kamishna huyu, kiukweli sisi nahisi kama tumemkubali kwa sababu wanashuka kwa level ya chini huku kwetu huko. Sasa unajua unapokuwa unamchukulia mtu kodi lazima utambue kuna siku anaweza kukwama. Sasa anapokwama, na wewe kama serikali au mwenye mamlaka ni lazima umsaidie. Kwa mfano leo kuna kampuni moja inaitwa Mapembelo. Hii Mapembelo bwana imekwama. Sasa wafanyabiashara wengi wana mizigo mle. Ili kuweza kuwalinda wa Mapembe nani wafanyabiashara, tungemuona bora sana kamishna huyu kama angeweza kuwasaidia hawa watu, zile container ziachiwe bure, hao watu wakafanye biashara zao. Nafikiri hiyo ndio sifa kwanza ya mama ya kumlinda mfanyabiashara. Sasa nafikiri angeonyesha kwa vitendo katika hichi kwamba kama kuna container, kuna mgogoro kati ya kampuni ya Mapembelo na wafanyabiashara, hao wafanyabiashara wapewe biashara, yani hizo container zitoke free kama litakuwa ndani ya uwezo wake. Ya kwangu ndo hayo.
Hapa.
Asante ndugu mtangazaji, kwa majina naitwa Prosper Joseph. Katika hili mimi kwanza nimpongeze sana kamishna kwanza kwa kuweza kufika mitaa ya Kariakoo. Mimi sijawahi kuona. Kwa hiyo katika hili ambalo ametoka nalo ni kwamba amekuwa na imani na ushirikiano aliouona kwa wafanyabiashara kupitia jumuiya yake.
Lakini watu wanaweza wakatoka vipi sokoni, kwa maana ya kutoka nje ya reli? Kivingine mimi nimeona kuna mambo ambayo amekuwa hajayaona ambayo yako ndani ya wafanyabiashara wenyewe. Kwa mfano, inatokea unafanya biashara katika jengo fulani, halafu unapewa notisi kwamba jengo hili linavunjwa halafu kujengwa upya, na linavyoenda kwenda kujengwa upya, kurudi pale unaambiwa kuna kilemba cha milioni 50 na kisha kodi ya mwaka au miaka miwili. Unapoenda kwenda kutoa milioni 50 na kodi ya miaka miwili ambayo kwa wastani huku imekuwa ni milioni 24. Hebu niambie, hilo ataliona vipi? Kwa sababu hilo limekuwa ni ndani ya nini? Ni ndani ya wafanyabiashara wenyewe. Na utakuta kuna wengine wanashindwa kurudi katika jengo lile katika hali hiyo ya kwamba kodi pamoja na vilemba. Sasa tukiangalia tutakuta kweli kamishina amekuwa na imani kubwa na wafanyabiashara kupitia ushirikiano wa wafanyabiashara hao na jumuiya ya wafanyabiashara. Kwa hiyo kuna mengine ambayo yapo humu chini ambayo yanamfanya mtu atoke nje ya reli pasipo hata pasipo kuihusisha serikali. Futilia mbali masuala mazima ya kodi za serikali na mfanyabiashara, lakini yapo mambo mengine mengi ambayo huku ndani kwa ndani yamekuwa yanamtoa nje ya reli mfanyabiashara. Asante ndugu mtangazaji.
Asante sana. Upande huu kuna mwakilishi mwingine wa wafanyabiashara ama tufunge hapo kuhusiana na maoni ya wafanyabiashara, biashara zitakufa, si ndio? Haya, basi nadhani wafanyabiashara kwa kiasi kikubwa mmechangia, lakini wakati mmemaliza, labda tumalizie na hili kwa kuwa muda umeenda. Wafanyabiashara jamani, mmetuhumiwa kwa swala la customer care. Huduma kwa wateja zimekuwa changamoto. Wateja wanalalamikia wakifika.